Kizungu kilikuja na meli na kufika Mombasa? Lolani Kalu alikuwa katika bandari ya zamani na kusimuliwa mengi kuhusiana na eneo hilo la mji wa kale.
Africa you need liberation. Hai, hai, haya. Kenya ilianzia hapa.
Naam.
Haya, nimekaribia.
Karibu sana bwana, huyu ni Bwana Tole, nimekukaribisha Mombasa katika sehemu ya kando na ngome ya Yesu, na
Wageni wakija wanataka kujua historia, bila shaka wanakuja kwako.
wanakuja kwetu mara nyingi na tunajaribu kuelezea sehemu kuhusu historia ya mji wa kale na sehemu mwafaka tofauti tofauti zilizoko katika mandhari ya taifa letu. Naam.
Haya, huu mji wa kale una mengi, una historia ya zamani kabisa huu. Manake naona kwanza kwa mfupi kabisa kuna msikiti wa zamani na kuna club moja ya zamani sana, alafu kuna posta, alafu kuna mambo mengi sana kwa mpigo. Hebu nielezee hiyo njia hiyo, njia hiyo, njia.
Mwanzoni unakuta kwamba wageni wengi wakija hapa ama kwa kukaribisha watu wengi ni kwamba wanapendelea kuona ngome ya Yesu ambayo iko karibu na mjini hapa sehemu ya baharini, ufuo wa bahari.
Naam.
Na hii ngome ya Yesu ilijengwa na Wareno karne ya 16 mwaka 1593, na hapa chini yake ni kwamba utakuta kando yake hapa mbele utaona kwamba kuna birika moja. Hili birika ni birika la kahawa la nakshi ama ya Kioman, kwa sababu kuna nakshi za Kioman, ya Kiemen na vile vile za watu kama kutoka Masudia, lakini hii ya Kioman kwa sababu Waomani ndio watu wa kwanza walioweza kufika Mombasa, waliofika hapa Mombasa na majahazi walifikia hapa, na unakuta kwamba walipokuja na majahazi mara nyingi walikuwa wanatoka sehemu za Oman, lakini walikuwa washapitia sehemu kama Bara Hindi, na madhumuni yao ni kwamba walileta mali kama vile tuseme hariri ama silk, wakileta vitu kama vile vigae ama tunaita porcelain ware kutoka Bara Hindi, kwa sababu Wachina pia walikuwa wanakuja Bara Hindi kuleta mali hiyo.
Waliofika hapa eh? Na majahazi walifikia hapa kutoka China.
Na muhimu iliyowaleta wale Wachina pia na wale Waomani kule Bara Hindi ilikuwa ni kuwa walikuwa wanataka kuchukua vitu kama vile viungo, what you call spices. Na unajua India ni sehemu ambayo hizo spices za kila aina ama viungo vya kila aina vilikuwa vinapatikana kwa wingi zaidi. Baada ya hapo walikuwa wanakuja na pepo za kusi ama tunaziita kama monsoon winds, wakija nazo mpaka mji huu wa Mombasa, sehemu ambapo tuko hapa, ambapo ndio tunaweza sema kwamba ndio chimbuko la Kenya lilipoanzia.
Chimbuko la Kenya nzima ni hapa.
Kenya lilianzia hapa mwanzo, hapa ndio mwanzo, hapa ndio kina, hapa ndio kitovu cha Kenya.
Dalili yake
Dalili yake ni hata ni kisima kama kile ambapo ni kisima cha zamani sana. Kisima hiki kimekuwa zaidi ya miaka karibu 600 na kitu hapo chini, na kwa sababu yake ni kwamba haijulikani ni nini, ni vipi jamani.
ni kina nani walichimba haijulikani.
Maajabu ni kwamba wenyeji walifanya kuchimba pale kwa kando, wakaona ya kwamba kuna maji ambayo kuna maji tamu na yako karibu sana na maji ya bahari, na si mbali, ni karibu hata shani ya Mwenyezi Mungu tena kubwa sana.
Na maji ya bahari. Ni shani ya Mwenyezi Mungu hii.
Kisumu.
Kila kitu kilianzia hapa hapa. Sasa hiyo hapa hapa ni wapi? Je, unajua hiyo hapa hapa ni wapi? Hapa ni bandari ya zamani ya Mombasa. Mimi ni Lolani Kalu, TV47